Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kuiona siku ya leo. Mheshimiwa Rais, pia kipekee na kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kutupa heshima ya kuja kushuhudia tukio la leo muhimu la utiaji saini kati ya TARURA na makandarasi. Mheshimiwa Rais, umetuheshimisha sana. Mheshimiwa Rais, kwa nini tuko hapa? Mheshimiwa Rais, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali unayoiongoza tumeahidi kuboresha barabara za vijijini na mijini kupitia TARURA. Kwa Mheshimiwa Rais, yalikuwa ni maelekezo yako. Wakati unaniapisha uliniita ofisini kwako, cha kwanza ukaniagiza unataka kuona mabadiliko ya kiutendaji ya TARURA kwa sababu unajua Watanzania wana kiu ya kuwa na mawasiliano mazuri ya barabara vijijini na mijini kupitia TARURA. Ukanielekeza kufanya reforms za TARURA ili iweze kuongeza weledi katika kuwahudumia Watanzania. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, wakati unapokea taarifa ya CAG uliniambia nikionea huruma watumishi wazembe nitalia mimi. Mheshimiwa Rais, TARURA tumefanya reforms kama ulivyotuelekeza. Kulikuwa kuna baadhi ya watumishi ambao walikuwa hawaendi na kasi unayoitaka, tukawachukulia hatua za kinidhamu. Hivi sasa TARURA inaenda kama ulivyotuelekeza Mheshimiwa Rais, kuwahudumia Watanzania kwa weledi mkubwa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuongeza bajeti ya TARURA pamoja na faida za kuboresha barabara vijijini na mijini. Mheshimiwa Rais, kama walivyosema waliotangulia kuongea, pia kupitia kuongeza bajeti maradufu, Mheshimiwa Rais, ndiko kuzalisha ajira kwa vijana na Watanzania. Lakini vile vile kama nilivyosema, ili sekta zalishi, yani productive sector, ziweze kufanya vizuri, ni maelekezo yako kwamba lazima TARURA tuboreshe mawasiliano ya barabara vijijini. Mheshimiwa Rais, ili kuleta weledi wa utendaji wa TARURA, yalikuwa ni maelekezo yako kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya usemi kwamba ulikuwa unaona fedha zinazotolewa wakandarasi wanasaini na TARURA wakati mvua zinaanza. Kwa hiyo weledi na tija ya barabara zetu inapungua. Kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, nilielekeza TARURA kwamba tunapopitishiwa bajeti yetu na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara tu baada ya bajeti kupitishwa waanze hatua za manunuzi. Maelekezo yako Mheshimiwa Rais tumeyatekeleza. Kama utakavyoshuhudia, 60% ya bajeti ambayo tulipitishiwa Juni na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa inaenda kwenye utekelezaji kabla ya mvua kuanza, ili tuweze kupata weledi wa barabara zinazotengenezwa na fedha ambayo naitafuta kwa jasho kubwa. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwenye bajeti hii ya 2022/23 tunaenda kutengeneza barabara kiwango cha lami zenye urefu wa kilomita 422.